Punguza sauti, kuna jambo jeusi. Nadhani swali unaliona. Narudia, unatakiwa kukaa siku ngapi ndio upeane tena? Ufanye kilimo cha usiku mara baada ya kushonwa. It's either ulichanika kwa bahati mbaya au ulikatwa na mkasi wakati wa kujifungua. Hii itategemea. Kwa nini itategemea? Lengo la mtu kupumzika au kutokufanya si vinginevyo zaidi ya wewe mama, wewe ambaye umeshonwa ndio ukae sawa. Kwa maana ya kwamba ile sehemu ipone, kusiwe na maumivu, kusiwe na nafasi ya kupata maambukizi na vitu kama hivyo, kwa sababu hivi vyote vitaingilia hiyo kitu. Kwa kawaida tunategemea mwanamke akae walau siku 42 ili discharge labda iwe imeisha. Ni ule uchafu ambao unatoka baada ya kujifungua uwe umeisha. Lakini pia tunategemea pia vidonda au hii sehemu ipone kabisa baada ya hizi wiki 6, namaanisha siku 42. Mara nyingine pia tunaepuka ile hali ya kwamba homoni zinakuwa hazijakaa sawa. So unajua hapa mwanzoni wengi hukutana na changamoto ya ukavu. Mfano ukutana na mwanamke kwenye wiki ya 7 toka ajifungue, ukavu, pia hata participation yake inakuwa bado hajapona, hajasahau yale maumivu, hajasahau kila kitu. Kwa hiyo tuna buy time kwa faida yake mwanamke. Bwana anasema kama unaweza kusubiri zaidi, subiri zaidi. Of course hautaambiwa kwamba sasa hivi unahitaji kushiriki. Utajigundua tu mwili wako upo tayari. Lakini ikishindikana basi walau wiki ya 7 mnaweza mkashiriki. Lakini tunakumbusha, ukishiriki hapo mimba inapenya vizuri sana. Kwa hiyo utaamua ule ulichoanza kukilea au ule ambacho tutakiwa kukilea baada ya kushiriki tendo. Nataka uniambie kwenye comment, je, wewe ulikaa baada ya muda gani ndio ukaanza kupeana? Comment yako itakuwa kama ushuhuda au kumpa mtu nguvu aone kwamba kumbe watu wengi wanafanya hivi. So ukishare makala hii na rafiki utakuwa umetisha. Kumbuka hii ni SWAHILIMEDICS, jitambue, jitibu, jiamini.